Maana mwenzio, si nilikuwa nyumbani pale, nilikuwa natwanga dawa zangu. Sasa huku natwanga, nikapatwa na mshtuko, nikasema naona kama kuna vipanya kama vinapita pita kwenye akili zangu. Nikasema wacha nije huku nikujulishe. Hata hivyo mwenzangu, tuwe makini sana na kazi zetu za usiku. Na leo tuna kikao cha usiku kuzungumzia matatizo haya haya yanayoendelea.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Inabidi tutoe taarifa kwa washirika wenzetu wote wawe na taarifa hizo.
Fanya hivyo, wajulishe washirika wote.
Sawa,
Hatuwezi kusumbuliwa na vipanya hivi.
nimekuelewa mkuu.
Mi sikai sana sasa, nimeleta taarifa tu mara moja. Dawa yangu nimeacha hapo nje, nilikuwa naitwanga hivi.
Sawa mkuu, karibu.
Haya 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 haya, oh. Haya haya, sasa hawezi kutania. Ah. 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 Emabombwe, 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 emabombwe.
Kwenyenye, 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 kwenyenye.
Haya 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 haya. Jamani, kuwaita hapa kwenye kikao hiki cha dharura, japo wenzetu hawajafika, wamekwenda kuna kazi zingine za kufanya huko. Kuwaita kwangu hapa kuhusu huyu mzee Kama. Mzee Kama toka afike kwenye kijiji hiki amekuwa ni mtu wa kuvuruga kazi zangu. Kila anavyotega anategua, natega anavuruga. Achana na hilo. Nilivyokuwa nyumbani sasa, natwanga dawa zangu, natwanga natwanga, nikakuta ukatokea mshtuko. Nikakuta kama kuna vipanya vinakatiza katiza kwenye uso wangu. Nikasema hapa tumeshaingiliwa, tunavurugiwa kazi zetu hapa.
Mimi hakuna jambo lililoniumiza kama kutufukuza msibani. Ametuzalilisha sana yule mzee.
Sio wewe tu, hata mimi limenichefua tena limenivuruga, linashindana na mimi lile jamaa.
Lakini mkuu, kile kitendo alichokifanya mzee Kama kukushika wewe mkono na kukunyang'anya ule mfupa, wewe unachukuliaje?
Na isitoshe mkuu, leo ndio ilikuwa siku ya mwisho kuwakabidhi wale vijana waliotoka mjini mzigo wao. Sasa itakuwaje? Na leo itakiwa tumkate msukule ulimi, na aliyakuwa hatuna mfupa, inakuwaje hapa?
Kama jiwe na iwe jiwe, kama moto na uwe moto. Mbele ya kasisi hakuna kinachoharibika kitu. Kama yeye anajua ya kusini, mimi najua ya kaskazini.
Kama najua ya kaskazini, mi najua ya kusini.
Sawa mkuu.
Takupa dawa. Dawa unakwenda kupanda mlangoni kwake. Akiluka tu mlango ule, futi 6 inamuhusu.
Asante mkuu.
Ay. Kamata hii. Na hii ndo ngao yako, itakuelekeza kila kitu, unafanya chochote kile. Haya, kwa heri. Hii! Hao. Mabumbwe.
Fwenyenye.
Mabumbwe.
Fwenyenye.
Mabumbwe.
Kibwana shemeji yangu,
Naam.
kikweli Semeni anapitia wakati mgumu sana. Yaani ndo kwa mara ya kwanza mimi namuona Semeni anadondosha machozi, tena kwa sababu yako. Semeni anapitia wakati mgumu sana. Shemeji, kwani mnaonaje mtu msikae chini myajenge, mzungumze yakaisha tu mwishi kama zamani?
Shikamoo.
Marhaba Kibwana, vipi?
Salama.
Shikamoo.
Marhaba Sauda. Naona upo na shemeji yako.
Tunayajenga.
Mnayajenga. Haya.
Haya tu.
Karibu.
Asante, asante, asante.
Kwa hiyo ndio hivyo shemeji. Kaeni tu myazungumze yaishi.
Sauda, kuna vitu vingi tunaweza kukaa mimi na wewe tukaviongea, lakini sio kwa hilo jambo. Unafahamu fika matatizo yalionikuta. Wazazi wangu wamehangaika, wameuza mashamba kwa ajili ya kunitibia mimi ugonjwa wangu. Halafu mara hiyo unaniletea habari za Semeni. Sauda, nakuheshimu. Tusije kuvunjiana heshima. Nisi umenielewa?
Karibu.
Kwa nini unanikimbia? Ha? Nimekuletea mzigo wako. Chukua. Chukua.